And messages of peace and unity dominated Eid-Ul-Adha celebrations across the country as Muslim faithful thronged various prayer grounds and mosques to mark the special occasion, with religious and political leaders calling on Muslims to remember the less fortunate. Health Cabinet Secretary and President Ruto personal assistant Farouk Kibet condemning divisive and tribal politics. As Francis Mtalaki reports, the rising cost of living has made it difficult for many to afford sacrificial slaughter compared to last year.
Thousands of Muslim faithful across the country joined Muslims around the world in marking the Eid-Ul-Adha celebrations, flocking mosques and open grounds to take part in prayers, marking the climax of Hajj. Religious leaders called on Kenyans to maintain peace, cohesion, and remember the less fortunate.
Kuhimiza kadhalika Waislamu kuendelea katika furaha kama hii na kupendana na kusaidiana pamoja, na ili kuwa katika unit moja Waislamu wote wakiwa wanatekeleza ibada hii.
Nahimiza Waislamu wote kuwa kitu kimoja kwanza, na sisi jukumu letu ni kuwafikia na kuweza kuwalingania.
In Garissa and Mombasa counties, Health Cabinet Secretary Aden Duale and his mining and blue economy counterpart Ali Hassan Joho led the celebrations in Garissa and Mombasa counties, condemning divisive and tribal politics. Joho asking the coastal people to take up the opportunities offered by the affordable housing program.
We don't want retrogressive political leaders ambayo wanataka kugawanya hii nchi kwa misingi ya kikabila na wanaanzisha vyama vya ukabila. Tunawajua usiku na mchana. Kenya tunataka iwe moja.
Ni ajabu gani kwa kiongozi kukaa na rais? Why does it have to be maswali ya fatil? Why, what is wrong for us and the leadership of the coast to sit with the president?
President William Ruto's aide Farouk Kibet, who joined Muslims in Uasin Gishu County, asked Kenyans to uphold national unity. He donated 4.5 million shillings to support the construction of a mosque in the Malili Nne area.
Tuseme Waislamu wako na haki mahali popote katika dunia yetu ya Kenya, vile rais aliamrisha kwamba kila mmoja wao apatiwe identification. Mimi nasema mkiwa mnaishi hapa Eldoret, mko na haki kuchukulia vitambulisho yenu hapa, passport hapa, maana nyinyi ni wazaliwa hapa, wenyeji hapa.
Meanwhile, many designated animal slaughtering centers reported a low turnout of customers. Goat and sheep traders decried the high cost of living, which in turn has driven up the prices of livestock.
Biashara ya safari hii mbuzi si vile iko katikati, haiko, hakuna soko kubwa sana.
Bei iko juu sana, na sisi alhamdulillah ala kulli hal, hata kama ni pesa ngapi lazima tuchinje, kwa sababu ni kitu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha.
In Nairobi, leaders emphasized accountability among both the public and those in leadership. Similar celebrations were held in Isiolo, Migori, Taita Taveta, and Kilifi counties. Francis Mtalaki, Citizen TV, Mombasa.